Ninafurahi kuwakuta mnaendelea katika Bwana. Shukuru Mungu wa mahali hapa kwa sababu amenitetea nikiwa katika nchi ya ugeni.
Ndio. Kwani wapi? Hata Kasese. Kwani wewe huko umetoka nchi gani?
Kibibilia ni nchi ya ugeni.
Karibu. Amina. Unaitwa nani?
Nimekuwepo, naitwa Happiness Sospita,
Kutokea wapi?
nimetokea Shinyanga, wilaya ya Kishapu.
Amina.
Ninamshukuru Mungu, mimi ni mtoto wa mahali hapa. Nimekuwepo hapa kwa muda wa miaka 4 chini ya mtu wa Mungu Prophet Charles, lakini baadaye nilihama. Lakini nikiwa huko nimeona yale baba aliyonifundisha yamenisaidia sana. Nilifika kule, niliondoka hapa nikiwa na ujauzito wa miezi 7, lakini baada ya kufika kule nilikutana na vita isiyo ya kawaida. Kwa kweli asingelikuwa Mungu wa mahali hapa wangelinimeza hai. Lakini kwa sababu nilikuwa na Mungu, nilipofika pale nilikutana na watu kwa macho ya kawaida nilijua ni wazuri, lakini kumbe hawakuwa wazuri. Walinipenda, nililetewa vitu kama zawadi, lakini kumbe ilikuwa ni mitego. Ghafla nilipofika, nilikuwa na ujauzito wa miezi 7, nilishikwa na hali ya uchungu. Nikawa nasikia hali ya uchungu, njia inafunguka ya kujifungua. Lakini nikasema hii hali siyo ya kawaida. Kwa nini nijifungue mtoto kabla ya wakati? Kutokana na mazingira ya pale, nilienda sehemu kulikuwa na poli. Nikaanza kufanya maombi ya vita. Nikaanza kuvunja kila silaha zinazotumwa kwangu ziharibike. Kwa kweli ile hali ya uchungu ilipotea, njia ilifunga. Na baadaye sasa nilipomaliza maombi ule usiku, nikaona baba sasa kwa njia ya ndoto ananiambia kazana kuomba, hilo ni shambulio. Kwa kweli ilinipa ujasiri wa kuendelea kupigana vita. Nilipigana vita ile. Kwa kweli ninamshukuru Mungu mpaka miezi 9 ilikamilika na nikajifungua salama bila shida yoyote ile. Lakini nilipofika pale waliniambia sisi hapa huwa hakuna mkamwana anayejifungua bila kutumia mzizi ambao huwa tunatumia. Nikasema mimi siwezi kutumia. Mimi niko na Mungu, najua atanivusha tu hapa. Lakini nilijifungua yani kwa njia nyepesi sana, sikupata tatizo lolote. Ninamshukuru Mungu sana juu ya hilo. Lakini baada ya kutoka hospitali nikawa nimefika pale nyumbani, ghafla nilijiwa, nikaambiwa kuna mke wa shemeji yangu alikuwa mzima tu, lakini aliugua ghafla. Nikasema sasa inakuweje huyu mtu afe na mimi nikiwepo hapa? Nikasema hapana. Nikaanza kurudisha yule mtu. Ndipo nilipokuja kusikia mengi kwamba wewe umekuwa nani hapa? Hata umefika tumekosa amani. Sisi ulipofika imefikia hatua mpaka nyungo zetu hazipai, hatutoki kwenda kufanya mambo yetu usiku, tunashindwa. Tumejaribu kukuletea vitu angalau uwe hata mtego tukunase, nayo imeshindikana. Kwa kweli wewe haustahili kuwa hapa. Kwa kweli iliinuka vita mpaka nikafikia hatua ya kufukuzwa, lakini nilisema kwa sababu ni kwa ajili ya huyu Mungu sio mbaya. Ninamshukuru Mungu sana. Asingelikuwa Mungu wa madhabahu hii na yale nimefundishwa na baba jinsi ya kutembea na Mungu hata kama haunyonyeshi. Kwa kweli nimeona Mungu akinisaidia sana nikiwa huko. Ninamshukuru Mungu kwa hili.
Amina.